Fungua mioyo yetu ya ndani, gusa maisha yetu na utubadilishe. Hakuna Mungu kama wewe, tunakuabudu na tunakupa sifa. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Napenda kuchukua nafasi hii ili kuwakaribisha katika ibada ya leo. Ninajua Mungu ana makusudi na sababu nzuri tu ya mimi na wewe kuwa mahali hapa. Hisi ndani ya moyo wako kuwa na amani, kwa sababu tuko ndani ya nyumba ya Baba. Najua umepitia shida, umepitia mateso, umeumia sana. Lakini nataka kukwambia, weka imani ndani ya moyo wako. Kuna mtu mmoja tu ambaye anaenda kujibu mahitaji ya moyo wako, ambaye ni Yesu Kristo peke yake. Yeye ndio ana uchungu wa maisha yako. Yeye ndio anaumia kwa yale unayopitia. Kwa hiyo anahitaji tu ukawe na imani, umbebeshe mizigo yako. Anasema, njoni kwangu wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yuko tayari kukupumzisha. Haijalishi ni mzigo aina gani, haijalishi unaumia wapi. Mganga zaidi ya waganga, yeye ni mfalme zaidi ya wafalme. Anaenda kugusa mahali ambapo pamebondeka, anaenda kugusa mahali ambapo pameumia. Sauti ya Bwana inanena mchana wa leo kwa yule yuko tayari kulisikiliza neno lake na kuguswa ndani ya moyo wake. Anasema atatuinua, atatubariki, atafungua milango mahali ambapo hakuna njia, ataiweka njia. Tumeona wana wa Israeli wakati wamefika mwisho, wanafuatwa na Wamisri, wanaliona jeshi kubwa linakuja, wana mbele na nyuma, huku mbele yao wanaona bahari, wakaona hakuna namna ya kulitoroka hili jeshi ambalo linatufuata kwa sababu mbele kuna bahari. Wakashindwa wafanye nini. Wengine labda waliona wakajirushe ndani ya maji waangamie kabla hawajateswa. Kila mmoja aliwaza jambo lake, lakini Musa alilia na kumwambia Jehova, angalia jeshi liko nyuma yetu linatufuata, tuna mbele wala nyuma, jidhihirishe sasa mbele ya jeshi hili. Ndipo Mungu akazungumza naye, akayapiga yale maji yakaachia njia. Wana wa Mungu wakakimbia katikati ya maji. Maji yamejenga ukuta huku, maji yamejenga ukuta huku, wanakimbia. Lakini ndugu yangu, ngoja nikwambie, shetani hana akili. Shetani ni mjinga. Shetani amepofuka. Aliyekuwa amewatia wale kiburi, wale majeshi ya Misri, badala ya kufika pale kwenye bahari waone muujiza, washangae nini kimefanyika, kwa sababu wameona bahari imefunguka, kile kitu ambacho hawakutegemea. Wangelishangaa kwanza, hata kama walikuwa wanawafuata na machungu, hata kama walikuwa na amri ya aina gani, ule muujiza wa ukuta wa maji ungewashtua. Kuna watu wengine unakutana na mambo mazito, lakini hauwezi ukajiuliza nini kimefanyika mahali hapa. Wana wa Israeli wenyewe wanaendelea kukimbia katikati ya maji, nao kwa sababu ya kiburi wakaingia ndani ya ile maji, wanakimbia kwenye barabara iliyotayarishwa wana wa Mungu. Lakini wale walikuwa wanakaribia kuvuka, hawa wanapofika katikati ya maji na wale wameshavuka yale maji, wako nje ya maji. Sasa ndipo tukamwona Mungu akajidhihirisha sasa, akaachilia yale maji yakafunika lile jeshi lote, hakuna aliyerudisha hata habari, kwa sababu walikufa na maji.
Mungu anataka kukupigania wakati umefika mwisho. Mungu anakuona mama yangu. Mungu anakuona wewe mzee. Mungu anakuona wewe kijana. Najua unakimbia una hema. Ninajua unakimbia umekata tamaa. Akili yako imesimama. Bwana amefurahia wakati akili yako imesimama, akili yako imefika mwisho. Umekosa utafanya nini? Umejaribu kila njia, imeshindikana. Hapa ndipo Mungu anaonekana sasa. Mpigie Bwana makofi kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nataka kukukaribisha katika ibada hii. Jaribu kutafakari mahitaji ya moyo wako. Jaribu kusikiliza neno ambalo Mungu anataka kunena mchana wa leo. Na lile neno ulichukue moja kwa moja, ulipeleke kwenye mazingira ya moyo wako, ulipeleke kwenye mazingira ya mawazo yako, ulipeleke kwenye mazingira ya shida zako, upeleke kwenye mazingira ya watu wako, jinsi wanavyokuchukua, jinsi wanavyokuwazia, jinsi wanavyokusema, jinsi wanavyokudharau. Chukua maneno haya uyaunganishe yawe ni yako peke yako. Usione anaendea nani ndani ya jengo hili, usione anaendea nani anayesikiliza ujumbe huu. Jua Bwana amenituma niongee na wewe. Masikio anayenisikiliza, macho anayenitazama, ndio Bwana amenituma mchana wa leo. Nataka kuzungumza na wewe. Hawa wako tu kuyashuhudia maneno ya unabii ambayo Mungu ananena juu ya maisha yako. Haijalishi uko wapi, hata wale wanayetufuatilia, wacha niwakaribishe katika ibada ya leo. Jua Mungu anataka kuzungumza na wewe pale ulipo kwenye gari lako. Haijalishi uko Nairobi ama uko wapi, yeyote unayesikiliza ibada hii, nataka nikukaribishe pamoja na mahitaji ya moyo wako. Wacha nikukaribishe na shida ambazo zimefika mwisho. Umsikilize Bwana, ananitumia kama chombo tu, lakini anazungumza na mtu mahali hapa. Tuangalie kitabu cha Luka 7:37, lakini tutaanza na 36. Biblia inasema mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake. Akaingia katika nyumba yake, yule Farisayo akaketi chakulani. 37. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye mahamu, akasimama nyuma karibu na miguu yake, akalia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kumpangusa kwa nywele za kichwa chake. Akaibusu miguu yake na kuipaka yale mahamamu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. 40 inasema, Yesu akajibu akamwambia, Simioni, nina neno nitakalo kuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na madeni wawili. Mmoja alimwia dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simioni, wamuona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani mwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kunipanguza kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia Hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Haukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu mahamamu. Kwa ajili ya hayo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini amesamehewa kidogo, huyo hupenda kidogo. Bwana bariki andiko. Kuna mambo hapa mnataka kuyazingatia, mambo matatu. Tunataka kumwona huyu Yesu alikaribishwa. Yule Farisayo aliona yeye ni mtu wa maana, ana heshima kubwa sana, ndio maana Yesu ameingia kwake. Na alipokuwa chakulani, kuna mtu alisikia mambo ya Kristo ambaye ni huyu mwanamke. Alitafuta sana. Kufuatana na hadithi hii, ni kama huyu mwanamke amekuwa akitafuta kukutana na huyu Yesu, lakini hakupata nafasi. Lakini aliposikia sasa yuko karibu hapa, yuko nyumbani mwa huyu Farisayo, alijua hapa ni karibu, nitaingia tu nikutane naye Yesu. Yule mwanamke alipoingia pale, aliingia na machungu yake, aliingia na maumivu yake, akachukua mafuta ya thamani akabeba mikononi mwake, akiingia na machungu. Alipokuwa anayasikiliza yale machungu, alisimama nyuma ya Yesu akaanza kulia, akiinamia miguu yake, akidondosha machozi na kufungua ile hazina yake na kuanza kumpaka yale mafuta kwenye miguu yake. Hakujali anapaka mafuta kiwango gani, yeye alizidi kumimina machungu juu ya Yesu na kutoa hazina yake na kumpaka Yesu. Angalia, kuna watu wengine, wewe unapoumia wanafurahia sana, wanakudharau zaidi, wanakusengenya mambo mengi, lakini hawajui maumivu unayoyapitia. Angalia, amekuja kwa Yesu, anahitaji msaada, lakini huyu Farisayo moyoni mwake anasema, huyu mtu, huyu Yesu angejua anayempaka mafuta ni nani, ambaye ameinama miguuni pake ni nani. Yeye aliangalia dhambi aliyoihisi iko kwa huyu mwanamke, labda alimwona ni kahaba, labda alimwona amekataliwa, labda aliona mambo gani. Yeye aliangalia yale mambo aliyokuwa na mdhihaki na yule mwanamke. Lakini mwanamke yeye alinyenyekea, akajua hapa tu ndipo nitapata msaada. Akasema huyu angekuwa nabii. Akaanza kumdhihaki Yesu moyoni mwake. Angelikuwa ni nabii kweli, angejua huyu mwanamke anayempaka mafuta ambaye ameinama kiasi gani, angelimfukuza kwa sababu ni mtenda dhambi. Aliona Yesu ni mtakatifu, kwa hiyo asingeguswa na watenda dhambi. Basi alitaka atumie unabii kumtambua huyu mwanamke. Lakini ukiangalia hapa, Yesu yale makusudi ya yule Farisayo aliyehitaji atoe unabii kwa huyu mtenda dhambi, unabii wa Yesu uligeuka ukauona moyo wa yule Farisayo, akaona madharau ndani ya moyo wake. Yule Farisayo alitaka unabii wa dhambi, lakini Yesu akaangalia unabii wa moyo, yale mambo huyu anawazia huyu mwanamke, akaanza kutoa unabii juu yake.
Yetu wenyewe, hatuangalii matendo yetu. Biblia inasema tazama, Yesu yuko mlangoni, anakuja na ujira wa kila mmoja, atalipa kadri ya matendo yako. Ukiangalia mwanamke hakuongea neno moja, hakutamka ni kwa nini anampaka mafuta, hakutamka ni kwa nini analia. Lakini na Farisayo naye hakutamka chochote, lakini haya mambo waliyatamka ndani ya mioyo yao. Yule mwanamke alikuwa akitamka machungu, jinsi anavyoitwa kahaba, jinsi amekataliwa labda kuolewa, jinsi hana mali, jinsi ameonekana mtenda dhambi. Alikuwa akilia na kuyagusa maneno yake. Ndipo akamwambia Farisayo, watu walikuwa na madeni wawili, sema huyu ana 900,000 na huyu ana 400,000, alafu huyu mtu ameona awasamehe wote, ni nani atakayeshukuru sana? Akamwambia yule alikuwa na deni kubwa. Ndipo akamwambia huyu mama alikuwa na dhambi nyingi sana vile unavyojua, lakini kwa ajili ya machozi yake kwa miguu yangu na kujitolea mafuta ya bei kwa ajili ya miguu yangu, amesamehewa kwa sababu kilio cha moyo wake kimenigusa. Pigia Bwana makofi. Mungu anaangalia kilio cha moyo wako, anayangalia matamanio ya moyo wako. Una uchungu kiasi gani? Unatamani ufanyiwe nini? Umefika mwisho wapi? Hauna mbele na nyuma. Hapo ndipo Mungu anaangalia. Ndugu yangu, umefika mwisho. Hapo ndipo pa kumtazama Mungu. Hapa ndipo pa kumwambia Mungu, hapa nimefika mwisho. Ninajua mahali sina, ninajua akili yangu imefika mwisho. Nimejaribu kufanya chochote, nimejaribu biashara haisongi, watu wameniloga, wamechoka. Mungu wangu, sioni mbele, watoto wangu hawasomi, nyumba yangu imesambaratika, sina amani katika maisha yangu. Baba, hapa ndio ninahitaji kupitia haya machungu, nataka uniguse Bwana. Wacha kuangalia wengine wamefanya nini. Wacha kuangalia hata kama ni watakatifu ama si watakatifu. Wewe umekuja humu na kilio cha moyo wako. Wewe muonyeshe Mungu makilio cha moyo wako kwa ile mali aliyokupatia. Kuwa na uamuzi mwenyewe. Yule mwanamke aliona kitu cha thamani ndani ya nyumba yake, aliona ni yale mafuta, ni mafuta ya bei kali sana. Akaona huyu Yesu ndiye anastahili. Watu wengi wamekuwa na vitu ndani ya nyumba yao, vitu vya gharama, na ana machozi ndani ya moyo wake, hawawezi kumuitia Yesu na ile mali ya thamana ndani ya nyumba yake. Hawezi kumuitia na kitambaa ili apambe nyumba ya Bwana. Hawezi kuja na sabuni ili adeki nyumba ya Bwana akilia machozi, labda Bwana akuguse. Ni wakati wa kuguswa na Mungu. Ukisoma hiyo Biblia, hakuna mahali alienda ushauri akasema leo hii ninaenda kwa John, ninataka nipe ushauri vile nitamwendea Yesu. Alikuwa mshauri yeye mwenyewe, yeye ndio alikuwa kansela wake mwenyewe, na akajiamulia vile atafanya. Akaona ninathamini nywele zangu sana, huwa nasuka na bei ya hali ya juu, na zimekuwa ndefu za kupendeza. Hizi ndio zinatakikana ziwe kitambaa. Kitambaa ni cha bei ya chini, labda ni cha shilingi 50, labda ni cha shilingi 200, lakini ninasuka na 3,000, ninasuka na 800, ninasuka na gharama. Hii ndio gharama itakayepangusa yale machozi yaliyokugusa Yesu. Haya ni mafuta ya thamana, haya ndio nitampaka Yesu. Akapokea msamaha. Umemgusa Yesu na njia gani? Umemgusa Mungu wako na njia gani?
Amekubariki na mali ya kiasi gani? Wacha kuangalia mwingine anatoa nini, wacha kuangalia mwingine anafanya nini. Jiangalie wewe mwenyewe, angalia ule uwezo ulio nao. Huo uwezo ndio unaenda kumgusa Mungu. Wacha kelele ati aka nako kama jifanya kimakoka ati kanaenda kanisani. Wacha kelele za chura, wacha mawazo ya Farisayo. Wewe simama kwa mawazo yako mbele za Mungu. Ninagusa sana katika haya maandiko, ninagusa lile tone la machozi. Tone lako moja la machozi litakufungulia mibaraka. Ukiangalia Yesu alichoguswa nacho kwanza ni machozi. Baada ya yule dada kulia, akadondosha machozi na akachukua nywele zake akapangusa ile miguu, ndipo akawa msafi. Akayachukua mafuta ya thamana tena akayapaka juu ya Yesu. Hakudondosha mafuta, aliyapaka. Kwa hiyo machozi yako yatavunja milima ya Babeli. Machozi yako yatawafukuza wachawi wanayekuroga. Machozi yako yataifanya biashara yako kupanda. Machozi yako yatabadilisha familia yako. Machozi yako yatakupa kipaji cha uimbaji. Machozi yako yatakupa heshima katika familia yako, kwa sababu Yesu akikubadilisha anayabadilisha macho ya watesi wako. Yesu akikubadilisha anawageuza wateja waliokuwa wanatoroka. Yesu akikubadilisha anabadilisha maadui zako, wanakuwa rafiki zako. Yesu anataka kubadilisha, hata kutenga na maadui, hata wafukuza maadui mbele zako, bali atawapandikiza neno la uzima, neno litakalokuwa la manukato. Ukitembea utanuka manukato, nao watakutamani, nao wataongeza urafiki. Badala ya uadui unakuwa urafiki. Wale waliokuwa wanakataa biashara zao, Mungu anaenda kugeuza ile njia walikuwa wanapita pembeni, anaenda kuigeuza na kuonyesha ya kwamba biashara unayofanya ndiyo ya maana kuliko nyingine. Ataishughulikia Mungu mahitaji ya moyo wako. Mwambie Mungu, sijui umesongwa na nini, sijui umetabika na mambo gani. Yale machozi yalimfanya yule dada aliyekuwa amekataliwa, aliyekuwa kahaba, alikuwa jambazi, alikuwa mlevi, alikuwa muongo, lakini kwa matone ya machozi anaitwa aliyekubaliwa na Yesu. Akatumia nyumba ya yule aliyekuwa anajiita wa maana ikawa holu ya kutubu mambo makubwa ya huyu aliyetendeka dhambi. Labda Farisayo hiyo nyumba huyo dada hajawahi kukanyaga kwa sababu alionekana mtenda dhambi, lakini kwa ajili ya kuweka uhusiano na Yesu aliingia kwenye nyumba ya mfalme. Huyu Farisayo alikuwa mtu mkubwa sana, akaingia na shughuli zake, akasimamisha shughuli za kula, akasimamisha maongezi, wakamtazama yeye, wakajifunza mambo makubwa kupitia huyu aliyekuwa mchafu. Unaenda kumetameta, Yesu amekukubali. Wacha kuangalia hali uliyokuwa nayo, acha kuangalia ya jana, acha kuangalia ya juzi. Mungu anaenda kubadilisha kwa ajili ya kilio chako. Dada yangu, Mungu anaenda kukubadilisha. Mama yangu, Mungu anaenda kukubadilisha. Kwa nini unajidharau? Sasa wachawi wanaenda kukuogopa, wanaenda kubadilisha jina. Angalia, huyu ni mtu ameenda kwa mganga mkali, ana uchawi kushinda uchawi wangu, inaonekana ana uchawi mkali. Itabidi aanze urafiki na wewe kutaka kujua ile uchawi uliutoa wapi. Atakuja akinyenyekea Na wewe kwa sababu hauna uchungu na yeye, utaona huyu jirani yangu amenifikia, huyu aliyekuwa adui yangu. Utafurahi mahali unapoona ni pazuri pa kumtembeza rafiki yako, utamwalika kanisani, utamwambia njoo uone kanisa yetu, kwa sababu hapo ndio unaona mahali pa starehe. Au utampeleka kwenye mahoteli makubwa makubwa, au utampeleka lunch mahali pakubwa, unampeleka lunch kwenye chakula kizuri ambacho kimeandaliwa na Bwana, ambalo ni neno la Bwana. Ataingia ndani ya nyumba ya Bwana, wataandaa chakula cha kupendeza, wataandaa mambo mazuri, nyimbo zitaimba nzuri, kwaya itaimba ya kuvutia. Rafiki yako anatoka ameshiba, anaanza kukolea uchawi wako, anageuza ule uchawi, uchawi wake unaimba nyimbo za Bwana, ametakasika kwa sababu ulikutana na Jehova. Sijui ni pendo la aina gani Yesu ambalo amelifanya kuika hapa, basi anaenda kufanya kwako leo hii, anaenda kugusa maisha yako. Angalia uchungu wako, usimwangalie ndugu yako, usimwangalie wewe ni nani, usiangalie wewe ulikuwa unadharaulika namna gani. Jua ya kwamba wewe ni wa thamani kwa sababu umenyenyekea. Haleluya. Sijui huyu mama amekukumbusha mambo gani? Sijui hii hadithi imekukumbusha mambo gani? Hebu muujiza ikawe kitu ambacho hautakisahau kwa maisha yako. Lile jambo dogo ambalo Mungu amekutendea juu ya maisha yako lichukue kuwa jiwe la thamani sana. Kupitia kumsifu kwa yale mambo makubwa, Mungu anaenda kukuinua tena. Hautakuwa kudharauliwa sasa. Najua alipotoka pale alijihisi msafi, amesamehewa dhambi. Tena Yesu ameongea mbele ya Farisayo waliokuwa kuwa sheria. Hata wakati Yesu aliondoka akitembea kijijini, yule Farisayo najua alimpa heshima kwa sababu aligundua kupitia Yesu ya kwamba Yesu amempenda huyo, amesamehewa dhambi zake, anastahili kuheshimika katika nchi, anastahili kuheshimika kwenye kijiji. Akasimama sasa, akaitangaza injili yake, watu wakaanza kumsikiliza yeye. Yule aliyedharauliwa, watu wanaenda kukusikiliza, watu wanaenda kuyaona matendo makubwa kwa sababu umeinuliwa, kwa sababu umekubalika. Pigia makofi Jehova. Kuna wimbo mmoja wa kizamani uliimbwa zamani, asali ya nyuki mwambani, Yesu ni kama asali ya nyuki, ukionja ni tamu sana. Yesu ni kama asali ya nyuki. Uitikiaje? Anasema asali ya nyuki mwambani, Yesu ni kama asali ya nyuki, njoo uonje ni tamu sana. Yesu ni kama asali ya nyuki, ewe mama njoo uonje. Yesu ni kama asali ya nyuki, ukionja ni tamu sana. Yesu ni kama asali ya nyuki, ewe kahaba njoo uonje. Yesu ni kama asali ya nyuki, ukionja ni tamu sana. Yesu ni kama asali ya nyuki. Nakwambia ukiwa ndani ya nyumba ya Mungu, ukilisikiliza neno la Mungu, Kama wewe ulikuwa hujui kudansi na unaendelea kukaa bila kujifunza, na kama wewe unakaaga kimya na ukaingia ndani ya nyumba ya Mungu ukakaa kimya, wewe ndio washamba wa washamba. Angalia, hata mimi sijui kuimba, lakini hebu sikiliza tu wanavyopiga hapo kidogo tu, nasikia ni kama inapigwa ndani ya moyo. Asali ya nyuki, Yesu ni kama asali. Jaribu kuiangalia asali ya nyuki ilivyo tamu. Njoo uonje, ni tamu sana. Yesu ni kama asali. Neno la Mungu ni tamu sana. Neno hilo ni tamu sana. Njoo uonje mama, ni tamu sana. Neno la Mungu ni tamu sana. Asali ya nyuki. Ni kwa sababu hamjui. Angalia mambo ya zamani, kwaya ilikuwa inakondaktiwa. Asali ya nyuki, Yesu ni kama asali ya. Simama pale ulipo. Njoo uonje, ni tamu sana. Yesu ni kama asali ya. Ewe mama, njoo uonje, ni tamu sana. Yesu ni kama asali. Wakati neno la Bwana linapozungumzwa, sijui unalisikia namna gani, sijui hili neno limekugusa mahali gani. Angalia yule aliyekuwa mchafu, sijui wewe ulikuwa kahaba kama huyo, sijui kama ulishadharauliwa kama huyu dada, lakini angalia leo amekubalika mbele ya Farisayo, wale waliokuangusha sheria. Yesu anathibitisha huyu dada ametakasika. Wewe ulikuwa umepita wapi? Wewe unajiona una makosa gani? Leo hii wacha ikawe siku yako. Wacha ikawe siku ya kuondoa huzuni. Wacha ikawe siku ya kuondoa machungu, kwa sababu Yesu ana msamaha, Yesu ana wa upendo, Yesu ni wa mibaraka, Yesu ni tajiri zaidi ya matajiri. Una kitu gani cha thamani ambacho utamtolea Bwana ndani ya nyumba yake? Wewe unaona nini kimepungukiwa ndani ya nyumba ya Bwana? Labda wewe una uwezo, wewe unajidharau ni masikini, labda kuna maiki imepungukiwa, maiki ya shilingi ambazo unaweza, labda itakapokuwa inaimba inamgusa Yesu. Labda umekuja na sabuni ya Omo ya shilingi 20 ukadeki kwenye madhabahu, hiyo ndio Omo ulikuwa nayo tu, ukainama ukideki, machozi yakikutoka. Mungu wangu, ningekuwa na hela ningenunua maspika haya, lakini nina hela ya Omo tu. Baba, guswa na Omo yangu, gusa na machozi yangu. Kupitia hiyo Omo, Mungu anaenda kubadilisha maisha yako. Kupitia ile spika umeinunua, Mungu anaenda kubadilisha maisha yako. Labda umemvalisha mtumishi, Mungu anaenda kubadilisha maisha yako. Labda umepaka rangi nyumba, Mungu anaenda kubadilisha maisha yako. Yule kahaba alijua, akaenda na manukato, ingawa alikuwa na machozi ya kutosha. Funika macho yako, nataka kuomba kwa ajili ya biashara yako. Nataka kuomba kwa ajili ya nyumba yako. Nataka kuomba kwa ajili ya watesi wako, wale watu walikudharau, wanakusema vibaya. Nataka kuomba Mungu abadilishe, aweke urafiki katikati yako na wao. Ile biashara iliyokuwa imekwama, Mungu anaidai kwa sababu inataka kupata faida kutoka mahali pale, imtumikie Bwana. Kwa hiyo ukiweka maagano biashara yako na Mungu, anaenda kuinua kusudi ikajenge nyumba yake. Wewe umedharauliwa kiasi gani? Nataka tu Wewe unayehisi umekuwa ukiumia, una machungu, hatutaki kujua ni machungu ya aina gani. Wewe ndio unajua yale machungu yamekuumiza, lakini haujawahi ambia mtu. Lakini ukitembea unasikia una machungu, unaona hata ungejitupa kwenye maji tu upotee, lakini basi bado rukaruka Mungu kamekushikilia. Unaumia sana labda biashara yako, labda unaumia sana vile wamekusema vibaya, labda umeumia sana familia yako imefika mwisho, labda umeumia kwa ajili ya magonjwa, labda umeumia kwa ajili ya watoto wako. The Lord Jesus, analomaita God, anatoa Jehova anataka kutenda kitu kipya, anatoa unabii mchana wa leo, anaenda kuyabadilisha maisha yako. Chukua hatua ya imani. Kama uko hapa, kama unanisikiliza uko hapa na umeguswa mahali fulani, unataka kumgusa Mungu, wewe na Mungu ndio mnajuana. Yule Farisayo hakujua mahitaji ya huyu dada, aliona yale mambo anatenda tu, lakini hakujua ndani ya moyo wake anahisi namna gani. Yesu peke yake ndiye alijua, na Yesu ndiye anaenda kujua mahitaji ya moyo wako. Yesu ndiye anajua machungu ulionayo. Yesu ndiye anajua umefika wapi. Nataka kuomba na wewe. Weka hayo mahitaji ya moyo wako ndani ya moyo wako. Nataka kukuombea mama, nataka kuombea ndugu, nataka kuombea kijana, nataka kuombea wewe uliyodharaulika. Hayo machungu leo Mungu akayabadilishe. Hayo machungu leo yakawe manukato kwa Yesu, na niamini ya kwamba ukifika mwisho Yesu anarekebisha. Nataka kukuambia sikufurahishi tu, ninahisi sauti ya Bwana, ninahisi kuguswa na Jehova. Ukinyenyekea mbele za Bwana jinsi yule kahaba alivyonyenyekea, Baba hatakuacha, atayajibu mahitaji ya moyo wako. Haleluya. Weka mahitaji ya moyo wako ndani ya moyo wako, wewe ndio unajua tu. Na mimi nataka kumwambia Bwana ameniweka juu ya madhabahu hii nikayanene maneno yako tu. Bwana ameweka maneno haya kinywani mwangu yakaguse moyo wako na akafungue njia zilizokuwa zimefungwa. Haleluya. Amini ninapoenda kuomba, Mungu atakujibu kwa jina la Yesu. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru, ninakuhimidi, ninakupa sifa. Wewe ni Mungu. Angalia, imekupendeza mchana wa leo Baba, watu wako wameleta machozi yao, wanadondosha miguuni pako. Wakitoka hapa, Mungu watendee kwa dakika inayokubalika, watendee kwa muda mharaka sana. Wamefika mwisho sasa, watendee. Umesema lolote nitakaloomba kwa jina lako utatenda. Katende sasa. Nimewaambia maneno ya unabii, nimezungumza juu yao, wameguswa Mungu, wakaziona ishara na miujiza zikitendeka. Kwa jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Pigieni Bwana makofi na mbarikiwe kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu hiyo damu yaweza mambo yote. Damu ya Yesu hiyo damu yaweza mambo yote. Msalabani hiyo damu iliyomwagika.
Labda uliacha mgonjwa nyumbani, labda ulikuwa na shida mbalimbali tofauti pia. Nataka tusimame, tunataka kuomba kwa ajili ya mahitaji ya kila mmoja. Labda uliweka agano na Mungu kwa jambo fulani halijatimilika. Mungu anaenda kujibu mahitaji ya moyo wako. Usiwe na wasiwasi, jiamini ya kwamba Mungu atakujibu kwa jina la Yesu. Wacha niombe kwa ajili yako. Baba, angalia watu wako wamekuja mbele zako, na wale wanayefuatilia vipindi hivi, labda wako kwenye magari zao, Labda wako hospitalini, labda wako nchi za nje, Baba, wanalisikiliza hili neno na umeliweka kinywani mwangu niweze kunena nao. Sasa mahali walipo, Mungu ukawaguse. Wale ambao wako China, Mungu waguse. Wale wako Nairobi waguse. Wale wako Busia, Mungu tembea nao. Wale wako India, Baba, tumewaona. Baba, tembea nao sasa ukawaguse. Walioweka mahitaji yao katika ukurasa wetu Bwana. Baba, hayo mahitaji yakawe manukato sasa machoni pako. Wamesikia ya kwamba unasamehe, wamesikia ya kwamba unabariki. Baba, kupitia hili neno ukaguse matajiri wao, ukaguse kazi wanazozifanya, ukaguse familia zao. Baba, walioko mahali hapo, walioacha wagonjwa nyumbani, wengine wako mahospitalini, wamefika mwisho, nimewatamkia neno la baraka juu ya maisha yao, na ukawatembelee Bwana, kwa kuwa ni Jehova. Ninaomba kwa unabii huu ukapate kutimia, na nimeamini Mungu unaenda kutenda. Kwa jina safi la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen.
Yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Asante. Basi ningependa ni wakati wa kutoa matoleo yetu. Ningependa kila mmoja tujiandae kwa matoleo yetu. Hebu shika matoleo yako tunapoiombea. Shika tu matoleo yako, inua juu. Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo mfalme aliye hai. Jehova Bwana, tazama tunatimiza maagano yako Bwana. Tunatimiza Bwana ibada hii Yesu. Jehova Jire Bwana, tubariki mfalme katika matoleo ya leo Yesu. Yaguse, yatakase mfalme. Acha Bwana iwe mboni yetu ya ndani mfalme. Pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Praise.
God of miracle has won my battle for me.